Bwana, ilikuwa ni mechi ambayo imebeba matumaini kwa upande wa Young Africans kuona kama jinsi gani wanaweza kuvuka hatua inayofuata kwa maana ya kufuzu hatua ya robo fainali, ambapo Young Africans alikuwa yupo ugenini akicheza kule nchini Mauritania akikaribishwa na Al Hilal Omdurman ya Florent Ibenge, na mchezo uliweza kumalizika Young Africans akafanikiwa kuondoka na alama tatu muhimu na ushindi wa bao moja, goli ambalo lilifungwa dakika za mapema kabisa dakika ya 7 na Stephane Aziz Ki, Master Ki, huyu Ki Master ambaye aliweza kuachia kombora la mbali na kuweza kumshinda golikipa wa Al Hilal Omdurman Issa Fofana na kuiandikia Young Africans bao la kuongoza, na bao hilo bana likafanikiwa kudumu kwa dakika zote 90 na kuifanikisha Young Africans kuondoka na alama tatu muhimu na kuifanya klabu hiyo ifanikiwe kukusanya alama jumla ya alama 7 na kuendelea kusalia kunako nafasi ya tatu katika kundi A, ambapo kundi hilo linaongozwa na Al Hilal Omdurman ambaye amefanikiwa kukusanya alama 12 huku akifuatiwa na timu hii kutokea kule nchini Algeria. Hapa tunaizungumzia MC Alger ambao nao wamefanikiwa kukusanya alama 8 kibindoni, huku Young Africans akiwa nafasi ya tatu akiwa amefanikiwa kukusanya alama zake 7. Wakati huo timu ya mwisho ikiwa ni TP Englebert Mazembe ambao wamefanikiwa kukusanya alama 2 pekee. Kwa hiyo mpaka hivi sasa unaweza kusema njia ni nyeupe kwa upande wa Young Africans endapo watafanikiwa kushinda mchezo wao wa nyumbani ambapo watamaliza dhidi ya MC Alger ambao nao ndio wana alama 8, na Young Africans kwenye mchezo huo hatatakiwa kupata sare ya aina yoyote bali anatakiwa kupata ushindi na si vinginevyo. Mchezo huo utapigwa kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo Young Africans wanachotakiwa ni kushinda tu na si kingine. Kwa hiyo unaona namna gani Young Africans wanaweza kupiga hatua za mbele zaidi. Ni mchezo wa mwisho ndio utakaotoa hatma ya wananchi, aidha wananchi waende ama MC Alger waende. Kwa hiyo unaona ni mechi ambayo sio rahisi kwa upande wa Young Africans kutokana na timu zote mbili ambazo zitakuwa zinakutana zinauhitaji mchezo ili kuhakikisha kwamba wanasonga hatua ya mbele zaidi kwa maana ya hatua ya robo finali. Lakini ukiangalia Young Africans ni kama vile gari limewaka. Ukiangalia kwenye michezo yao ambayo wameweza kuicheza kwa siku za hivi karibuni, hasa kwenye michuano hii ya klabu bingwa pamoja na ligi kuu, ni kwamba hawajapoteza mchezo wa aina yeyote, ikiwa ni ligi kuu, lakini pia vile vile kunako michezo hiyo ya klabu bingwa hawajapoteza mchezo wowote mpaka hivi sasa, mara baada ya kuweza kuingia kocha mpya huyo Sidi Ramovic, ni kama vile timu imerudi kwenye ubora wake. Moja kwa moja utaenda kuangalia mechi ya mwisho. Je, Young Africans ataenda robo finali au ataendelea kubaki kuendelea kucheza ligi kuu na FA kwa hapa nchini Tanzania? Lakini cha msingi kwa ambao wanaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Lakini pia usisahau kulike, lakini pia vile vile kucomment. Je, wewe unafikiri Young Africans ana nafasi gani ya kuweza kuingia hatua ya robo finali? Unawaonaje Young Africans?
Wanaweza kuingia hatua ya robo fainali ama unafikiri labda wanaweza kuishia kwenye hatua hii ya makundi? Mpaka kufikia hapo, mimi sina la ziada. Ni Innocent Mlacha na hii ni Mlacha Media. Endelea kuwa na wakati mwema na endelea kuifuatilia Mlacha Media.